Mkazi wa kijiji cha Mayondo wilayani Muleba mkoani Kagera, Sudi Mwandani mwenye umri wa miaka 49 amejinyonga baada ya kumuua mkewe na mtoto. Audax Mutiganzi na taarifa zaidi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo, Kamishna msaidizi Revocatus Malimi, amesema jeshi hilo limeanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo pamoja na kueleza kuwa marehemu ambao ni mama na mtoto wake baada ya kujiunga na kanisa la Walokole ulianza kuzuka ugomvi mkubwa ndani ya familia.
Waliamua kubadili dini na kuwa Wakristo, kitendo ambacho alikipinga huyo mtuhumiwa kwa sababu kilikuwa kinyume na imani yake. Kwa hiyo kulitokea ugomvi mkubwa wa mara kwa mara, ugomvi ambao ulipelekea mama pamoja na mtoto wake kuhama kwenye nyumba yao, wakahamia eneo lingine kwenda kuishi na kuendelea na imani yao mpya ya Ukristo. Sasa hiyo siku ya
Ameendelea kutoa wito kwa wananchi wajiepushe na vitendo vya kuchukulia sheria mkononi na akisisitiza kuwa sheria ya nchi yetu inampa mtu yeyote uhuru wa kuabudu bila kuingiliwa.
Kitendo cha kulazimisha mtu afuate imani ambayo yeye mwenyewe haimpi uhuru wa kuabudu, bado kwa ushauri wangu kwamba niwaombe wanajamii wa Tanzania kutochukua sheria. Huko nako ni kuchukua sheria mkononi.
Nikiripoti kutoka katika maeneo ya kituo kikuu cha polisi cha mji wa Bukoba kilichopo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, ni mimi Audax Mtiganzi wa ITV.